Ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo, maana mchana kutwa hata usiku silale, mapenzi kwangu kikwazo. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo, maana mchana kutwa hata usiku silale, mapenzi kwangu kikwazo. Sikujua mapenzi bara, tena ni maradhi ya moyo kupendaga, tena mapenzi kara yanajenga chuki na choyo kwenye kaba. Utu wangu na thamani ina maana kweli ya kuvijua, licha burudani ya mapenzi yangu akatimua. Utu wangu na thamani ina maana kweli ya kuvijua, licha burudani tani akaamua kutimua. Inaniuma sana. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe nipunguze mawazo, maana mchana kutwa hata usiku silale, mapenzi kwangu kikwazo. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo, maana mchana kutwa hata usiku silale, mapenzi kwangu kikwazo. Mawazo, na mawazo mama, na mawazo, na mawazo mimi. Unajini kisirani kaingia kwenye utamu penzi langu, ameleta tafarani naumia, nalia na moyo wangu. Ona jini kisirani kaingia kwenye utamu penzi langu, ameleta tafarani mwenzenu nalia na moyo wangu. Kwa mimi wivu ninao na roho yangu inaumia, kweli wapenda nao ndo maadui zikitimia. Ile tunda langu la mara leo limekuwa sumu kwangu, ona tena sina, ninacheka nalia na moyo wangu. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe nipunguze mawazo, maana mchana kutwa hata usiku silale, mapenzi kwangu kikwazo. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe nipunguze mawazo, maana mchana kutwa hata usiku silale, mapenzi kwangu kikwazo. Mawazo, na mawazo mama, na mawazo, na mawazo mimi. Utu wangu na thamani ina maana kweli ya kuvijua, licha burudani ya mapenzi yangu akatimua. Utu wangu na thamani ina maana kweli ya kuvijua, licha burudani ya mapenzi yangu akatimua.
Down to the ground, you're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain, it sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you set myself. That this is the last time. I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. On the ground, I know the truth.
Say those things, then shut me out. Got no clue what you have found. I'm a rose in thorns, but you cut me down. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you send myself. That this is the last time. I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. I know the truth.
Wo, dancer.
Champion Studios.
Isawiko asune Jabero ndiso nanga matata okuro nochuoya nono e budho kiko dhano chwado karata kawuono nabila ng'owa osiepa eri pile makata ng'ojada jobilo nonega nono kawuono koto donja kere keke mochacha gima kiny to nonwang'a oko. Leo ni siku yako, uko ready? Songa karibu tukakate keki. Dance kidogo ukiringa ringa, hizo baraka wezidi chukua. Tupige picha, weka Insta, Twitter, ni kama sikukuu tutakompea. Akono sipa vile tokuedete wayango nyaka dhiang' madibo kawuono mano nyuoliga. Happy birthday to you. Kata keki waheriga. Happy birthday to you. Kawuono mano nyuoliga. Happy birthday to you. Kata keki waheriga. Happy birthday to you. Ero mwaka neno loko wach ma chunyi gombo lemne okapuni anawiko wuonya pala donge chieng' nawuoth alanda donga nyiso to kare kinda piny ang'o Nyasaye malamo nogwedha ibendo gwedhnai kinda piny ang'o chieng' idaga ming'a donga kwayo ni jejeje oh. Leo ni siku yako, uko ready? Songa karibu tukakate keki. Dance kidogo ukiringa ringa, hizo baraka wezidi chukua. Tupige picha, weka Insta, Twitter, ni kama sikukuu tutakompea. Hey, akono sipa vile tokuedete wayango nyaka dhiang' madibo kawuono mano nyuoliga. Happy birthday to you. Kata keki waheriga. Happy birthday to you. Kawuono mano nyuoliga. Happy birthday to you. Kata keki waheriga. Happy birthday to you. Leo ni siku yako, uko ready? Songa karibu tukakate keki. Dance kidogo ukiringa ringa, hizo baraka wezidi chukua. Tupige picha, weka Insta, Twitter, ni kama sikukuu tutakompea. Hey, akono sipa vile tokuedete wayango nyaka dhiang' madibo kawuono mano nyuoliga. Happy birthday to you. Kata keki waheriga. Happy birthday to you. Kawuono mano nyuoliga. Happy birthday to you. Kata keki waheriga. Happy birthday to you. Kawuono mano nyuoliga. Happy birthday to you. Kata keki waheriga. Happy birthday to you. Kawuono mano nyuoliga. Happy birthday to you. Kata keki waheriga. Happy birthday to you.
Safi balozi, happy birthday Awiko. Awiko amesema happy birthday. Anaitwa nani? Anaitwa Awiko, happy birthday. Inatufikisha saa 5 na dakika 34. Mambo ni vyema sana katika masafa ya 89.2 FM na pia katika Facebook page live. Niko pale OJ mpaka saa 7 kamili. Mimi mambo ni mazuri sana kwangu. Wewe je? Sasa tunataka kuona tu mambo ya hapa pale katika asili yetu. Umejua sahii watu wamejaa katika mahasili zao. Kuna jamaa tu nimeona watu wameingia, wanaume wamevamia tu hii sekta ya ulimbwende hii. Wanaume wamevamia hii sekta ya ulimbwende, mabeauty kwa wingi. Wanaunda watu kucha, wanaunda watu nywele, wanasugulia watu miguu, wanashuka watu, wanafanya massage. Mambo ni mzuri sana. Men, pongezi sana. Sahi what women can do, men can do better. What women can do, men can do better. Ai, tukiendaga mambo eti ni kazi ya wamama, hapana, bora inaingiza shilingi, twende nalo humo humo. Kwa sababu wamama pia wamevamia sekta zetu karibu zote. Pongezi sana wanaume kwa sababu nimeona tena mumejaa sana kwa jikoni. Ukienda katika hizi makafeteria, makibandaski bwana, majamaa, machapo, ndume kinaunda chapo hapo imekaa hivi. Ona chapo mahali iko. Na unamuuliza na 2 kg ile ya unga gani unatoa chapo ngapi? Ta, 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 ashapata. Nimeona hapa, nimeenda kwa kina nani hapa chini, kwa kina Ameja Wilson. Hapa Ronda. Wala la la la. Yaani chapati moja, chapo moja kwa kibanda inatoshana na hii meza ya studio. Ona hii ni chapo moja. Chapo, ukitaka chapo, mi sipigi mtu pato, mi sijaita jina ya mtu. Mi nimesema tu ukitaka kunywa chapo, kunywa chai na chapo. Jaribu kwenda kwa kina Ojwang hapa chini, kwa kina Ojwang, Mike the facilitator hapa chini, hapa, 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 hapa. Utashiba. So napongeza sana wanaume katika mahustle zetu. Umejua tumevamia sekta yenye initially it was being considered it ni sekta ya wamama. Moja ulimbwende, hii mambo ya beauty, hii mambo ya cosmetology. Wanaume nawapongeza sana kwa sababu mmevamia hiyo sekta, munachoma nywele, munashuka nywele, munaunda watu kucha, munaunda watu masikio, vipini, munafanya massage, munasugua watu mguu. Hey, hey, that's very good. Ingia katika sekta ya upishi wanaume. Chapo wanaume wanaunda aje? Wanaume kwa jikoni hizi za makafeteria, kafeteria, vibanda, hoteli kubwa, ndogo ndogo, kubwa kubwa, wanaume jikoni ni wanaume. Jikoni ni wanaume. Hata hii kazi ya waiter, itakuwa tu waitress, waitress, wanaume nawapongeza sana, mumevamia hiyo sekta. Twende nalo, twende, twende, hakuna kuachwa nyuma. Eti hii mambo, hii ni sekta ya wamama, we una behave kama mama, we unasema mtu ana behave kama mama, na jioni tap 1,000 kwa mfuko. We ulishinda hapo ukicheza jua na draft, eh? Eti kazi ya wamama. Kazi ya wamama, na saa hiyo jamaa ameunda chapo hapo, chapo moja 50, moja 30, moja ngapi, pesa inaingia kwa mfuko. Na umejua akipika mfuko moja, hiyo inakuwa na bei yake. Kila mfuko na bei yake. Na inakaa, na ni soft chapo yenye haina mafuta, haina mafuta, na ni soft sampuli ile nani anapenda. Chapo kama hiyo. Wanaume nawapongeza sana hiyo sekta. Sekta ingine nimeona wanaume wamevamia hii sekta ya kuchoma mahindi. Napenda sana hiyo sekta ya kuchoma mahindi. Wanaume wamevamia na wamekuja na ingine sahii. Sahii wanachoma, wanafry mpaka mihogo. Mihogo umejua ni ile cassava. Nimeona hiyo sekta hii yenye ilikuwa eti mahindi choma wamama. Men wamevamia hapo. Wanaume pongezi sana katika hiyo hustle. Hakuna kungoja, lazima we put food on the table. Unakuta ya kwamba wanaume ndio hao siku hizi wanachoma mahindi hii town bwana. Wanachoma mahindi hizi town zetu za Nakuru na hizi town tu za Kenya, enda tu kwanza, ya wanaume haijaungua. Haijaungua.
Haijaungua, kachumbari tu hapo kando, unawekaweka na umejua there is no maize, eh? Below 20, below 10 bob, eh? So ni 10 bob kuendelea. Biashara ama si biashara? Viazi ya cassava imepasuliwa hii mkono yangu, alafu imekatwa hapa karibu inches 5, 6, alafu imepasuliwa, imetumbukizwa kwa mafuta ile inaitwa deep fry, imetolewa, imekaushwa hapo kando, 20 bob, eh? Kipande kimoja tu, kipande kimoja imekatwa hivyo 20 bob. Biashara ama si biashara? Eh? So men make money. Zile sectors ilikuwa inasemekana sectors ya wamama, wanaume wamevamia tu na inanipea furaha sana, eh? Enda katika sekta hata kibanda hii ya kuuza mafruit, kuuza mamboga, kuuza viungo, inaitwa viungo, group ya spinach, eh? Group ya spinach, group ya shoshomba, group ya sukuma wiki, group ya cabbage, group ya malimau, group ya avocado, group ya mango, group ya miwa, group gani? Hiyo mafruits zote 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 zote. Wanaume, kwanza kuna jamaa anakata bwana, kwa estate hapa akikukatia bwana cabbage, cabbage ndogo ndogo mzuri sana inashika mafuta, eh? Na kibanda yake inajaa watu, inajaa watu, inajaa watu. Anauza viazi upande hii, viazi upande hii, matunda upande hii, mamboga upande hii. I like it, I like it, I like it. Sectors yenye ilikuwa inasemekana ya wamama, mandume wanauza omena hapa soko, ametandika omena hapo, tilapia upande hii, obambo upande ingine. Obambo ni ile samaki yenye imepasuliwa ikafanywa shwa, obambo, very sweet, very delicious. Wanaume, I love this, eh? I love this. Mwanaume mwenye unauliza tu this year what do I do? What do I do? Hizo nakupea tips ya kwanza. Tips ya kwanza tu kitu kidogo alafu itakuwa ina generate income pale, itakuwa ina generate income pale. I like it, I like it, I like it. Sectors zingine pia ilikuwa predominantly for women, lakini men wamevamia. Men wamevamia. Kuna subjects ilikuwa inajulikana tu eti wamama ama classes fulani ilikuwa inajulikana tu eti wamama ndio wanaweza funza, the so called kindergarten ama nursery schools. My friend, saa hii enda PP1, enda PP2, enda daycare, wanaume tap. The best nursery school teachers as we speak now inasemekana kwamba ni wanaume. Wanapeleka watoto choo, wanawaongoza vizuri, wanawafunza vizuri, watoto wanarukaruka, watoto unaona wanakuwa development oriented, wana care, wana care. Mtoto asikii vizuri asha kukupigia simu, unaingia na mtoto hivi ashamchukua namsalimia, weka bag pale, de, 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 de. Things that men initially could not be imagined to be doing, wanaume wamevamia hizo sekta. Ni hustle yetu katika 89.2 FM. Wewe na mimi daima ni post nasema ya kwamba tubebe kila mtu, hakuna mtu tunawacha nyuma. Hakuna mtu tunawacha nyuma, tunaenda tukiendaga, hakuna mtu tunawacha nyuma. Wanaume, wake up, wake up, wake up. Twende, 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 twende. Twende, twende, usibaki nyuma. Kuna vibanda tu hii town inaongozwa na wanaume, wapishi ni wanaume, waiters ni wanaume, wanapika vitu yenye ukisema unasema hata chumvi imewekwa kwa mbali, wewe ndio utajiongezea kwa meza. Si eti umejua chakula ya wanaume wamepika imejaa mafuta, eti chakula yao imejaa chumvi. Hii the current man. Tap to the point, eh? To the point, to the point, ni hustle yetu. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Nikirudi nitakuguzia zile sectors pia wamama, ilikuwa inajulikana kwamba ni sectors ya men, lakini wamama wamezivamia tu sana. Siasa kidogo ni kwamba the ODM Deputy Party Chairman, ODM Deputy Party Chairman Otiende Amollo says that no meeting has been scheduled to sack Secretary General Edwin Sifuna amid growing tension in the party. So kuna tension tayari iko katika chama cha ODM Chama cha Baba Raila Amolo Odinga, chama cha Baba barely 80 days Baba in the grave. Baba, chama wameleta shida katika chama chako, kumbe kweli ulikuwa kiongozi. Zote tisa kumi ni kwamba this is something yenye tunaweza jifunza nayo kwamba usiwahi cheza na mtu. Kiongozi ni kiongozi sampuli yake, awe baba wa nyumba, awe mama wa nyumba, awe katika level gani, kiongozi ni kiongozi. Kwa sababu wewe jiulize, baba angekuwa hai chama chake kingechezewa hivi? Wasidi tu wametoka hapa na pale, wamevamia chama cha baba, Red Life, Red Center, up down, pande zote chama cha baba imevamiwa. Kila mtu anaongea tu mambo yake. Baba angefoot his authority, ange stamp his authority there. Sahii mtu angekuwa ashakujiwa hapo na men in black, eh? Men in black. Baba knew politics bwana, baba knew politics, eh? I think kuna vitu watu walitembea tu na baba, si ati baba alikuwa anatumia violence. He knew what he wanted if you interfere with his objectives. Because hapa kuna mtu anajaribu kuinterfere na malengo ya chama. Kama gari inaenda Mombasa na iko Syokimau, hiyo area, eh? Eh? Wacha nitumie mfano ya nini now that nimeongea Syokimau iko Standard Gauge Railway. Tunaingia Syokimau, tumeboard, train imeshika njia na ni masaa 4 tufike Mombasa. Along the way hakuna kungoja mtu, hakuna kuchelewa, hakuna kuchange, because reli iko na njia moja na kuna mahali wanapita naga pale Midworld. Train kutoka Mombasa Miritini na train kutoka Syokimau Nairobi haitakikani chelewe hata dakika moja kwa hiyo interchange, kwa sababu watagongana mbaya sana. So huwa inaenda kwenda, inaenda kwenda. Sasa hii train ya Orange Democratic Movement kuna mtu anainterfere naye, eh? Kuna mtu anainterfere naye, mtu anajaribu kusokota nyuki ya ODM. So time will tell, but the facts are bare. So ODM Deputy Party Chair Otiende Amollo, wakili senior advocate, amesema ya kwamba kuna malumbano katika chama cha ODM, lakini there is growing tension, lakini hakuna mkutano eti imeitwa kusack ama kufuta kazi katibu mkuu Bwana Edwin Sifuna. Amollo urges the party leader Oburu Oginga to convene the top leadership meeting to discuss and resolve the emerging issues amicably. So kuna emerging issues, eh? Kuna emerging issues. Kuna ajali pia ya barabara imetokea pale Kimende along Nakuru Naivasha, Naivasha Nairobi highway, yenye involve Guardian bus, gari ya kampuni ya Guardian ilikuwa inapeleka wanafunzi shuleni. No fatalities have been reported, but several passengers injured and taken to the hospital. We thank God. Wacha hiyo news ibaki hivyo kwamba hakuna kifo hata moja imetokea. So bus owners, bus drivers, SACCOs, make sure no rush, no rush, no rush. Let there be soberness, eh? Na tunakasifu hii pepo ibilisi ya maajali barabarani. Wanajua ya kwamba wanafunzi, watoto ya watu wanarudi shule. This is something we are not ashamed of. Kama wewe ni devil worshipper, unaendea damu ya watoto ya watu njiani eti wanarudi shule, ushindwe katika jina la Yesu. This is something sisi hatuta nyamaza nayo. No accidents will occur on our roads when kids are in school or outside school. Hakuna watoto kufa barabarani, hakuna Wakenya kukufa barabarani. Tumepiga marufuku hii katika jina la Yesu. So hii ni good news kwa sababu chenye inanifurahisha ni kwamba no fatalities, that means have been reported. Na isiwe tushikilie hapo. Kama unataka kunywa damu za watu, kunywa turungi na umix na food color. Mix na food color itoe damu ya rangi, itoe hiyo rangi ya damu. We kunywa hiyo, wachana na damu za watu. Riggy G, former Deputy President Gachagua amesema kwamba wanafunzi kutoka jamii yake na lazima wapewe nafasi ya mbele Wakati ya kuchukuliwa kwa wanafunzi wa grade 10 katika shule zile nzuri nzuri kule Central Region. Hapo mimi kama mwandishi wa habari sina msimamo, mi nasema tu vile imesemekana, vile Riggy G amesema. I know Wakenya wataongea na nitakujuza tu baadhi ya Wakenya vile washa react kwa hii matamshi ya Riggy G. Riggy G, former deputy president, former deputy what? President alikuwa anaongea hivi. Amesema ya kwamba the grade 10 placement katika mashule nchini Kenya kule Central Region, nafasi ya mbele kwa zile shule nzuri nzuri ipewe wanafunzi kutoka maeneo ya Mlima Kenya. Hivi ndio kiongozi alikuwa anaongea.
Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mang'u, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mang'u, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. Sasa
Riggy G alikuwa anaongea. Riggy G ameongea hivyo na si kitambo. Riggy G ameongea hivyo na si kitambo. Riggy G ameongea hivyo. Mwingine anasema hivyo ndio vile Riggy G amesema, the future president of Kenya. Eh? Hiyo inataka pia critical thinking, lakini Wizara ya Elimu wanajua wanafanya nini na hiyo placement ya washule. Nilisema hapo awali kwamba watoto wana lalamika sana, wazazi wanalalamika sana kwa sababu nakuta ya kwamba the nature of absorption ya students katika grade 10 imetuma watoto mbali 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 sana, lakini umejua Wizara ya Elimu imeconsider chenye tunaita the three pathways. The three pathways, wacha nikutafutie three pathways, ujue ni pathway gani na gani yenye imefanya wizara wametumia kufanya placement kwa watoto katika grade 10. Before watu wakastigate former deputy president Riggy G ama Geoffrey Rigathi Gachagua. Kuna guidelines na kuna pathways inatumika kufanya placement katika hizi mashule. Riggy G, the future president of Kenya, amesema kwamba shule za nzuri nzuri kule Central, top priority wanafunzi wa huko. Kuna yenye inaitwa STEM, kuna STEM na kuna art. Kuna STEM na kuna art. Wacha nikutafutie ile nzuri yenye itatupea kauli nzuri kabisa. Meanwhile, let me take a break ya dakika moja, alafu nikujie na mengi zaidi kuhusu hii mambo ya placement kwa mashule. Bella Shmurda, my friend official, ndio hii.
Leaf keys, leaf keys, leaf keys.
Don't you say goodbye, my friend. If I no text you a call, no be say I don't forget, no be say you don't offend. If I say goodbye, my friend, I just want to dey on check. I just want to get that check. And I know me. And if you look into my eyes and you go see I no dey lie. Deep down from my mind, I swear I get you from my mind. Since I don dey work, I don enter Jamaica, what's up? Canada, Colombia, New York, Abu Dhabi, Nairobi, mo gbọ́n o. I ṣìtàn, ó yá enter Ghana, mo ṣìtàn. Mo tún sáré wọ China, ṣinṣin.
Mugbosa. Ah, fowó ṣeré yan Cubana, ó ṣàtìmọ́ra máa jágo náà. Oyè Kùsì ọba BTC, ẹlúmẹ̀lú ṣe máa rí fi sí. And if you look into my eyes and you go see I no dey lie. Deep down from my mind, I swear I get you from my mind. Since I don dey work, I don enter Jamaica, what's up? Canada, Colombia, New York, Abu Dhabi, Nairobi, mo tán o. Àyà ṣì tán, ó yá enter Ghana, mo ṣì tán. Mo tún sáré wọ China, ṣiṣán. I go enter Sudan, mo fọ́ o. Aya legally, oje, Jubadi, oje, Askari, yan Buhari, Shagari, oje, somebody, oje, somebody, show mommy, yo. Legally, oje, Jubadi, oje, Askari, yan Buhari, oje, Shagari, oje, somebody, oje, somebody, show mommy, yo. Ah, don't you say goodbye, my friend. If I notice you a call, no be say I don't forget, no be say you don't offend. If I say goodbye, my friend, I just want to dey on check. I just want to get that check. And I know me for sure. Enter the Chester, Moscow. Follow your back, I conquer. Tupac, my brother, Shako. Ah, ọmọ yẹn gbé tán. Follow the money, ọmọ tán. Enter Liberia, ó wọṣọ. Inside Italy, ó ti tán. I legally, oje, Jubadi, oje, Askari, yan Buhari, Shagari, oje, somebody, oje, somebody, show mommy, yo. Legally, oje, Jubadi, oje, Askari, yan Buhari, oje, Shagari, oje, somebody, oje, somebody, show mommy, yo.
With keys, with keys.
It's Fuse. See, I just came back from Ghana. Really? And I want to share this dance that everyone was doing over there. What's the dance? QB tried to show me how to do it. He sat me down in this place. And what did he say? And he said to me, "Fuse! Nobody wanna see you rising. And when they do, they don't even
Before to castigate former deputy president, mambo tu ni mengi. Unakuta ya kwamba placement ya mashule hufanywa kwa njia mingi sana. Ministry of Education Kenya, katika taifa la Kenya, hii mambo ya Senior School Phase of Competence Based Curriculum ama CBE education, CBE Competence Based Education includes three main educational pathways that learners choose when they complete grade 9 and transition to grade 10, 11, 12. Hizi pathways zimekuwa designed kusaidia wanafunzi kufocus katika zile areas yenye ina match their strengths, their interest, their future career path. So three keywords zimetumika hapa ni nguvu zao mwanafunzi, nguvu ya mwanafunzi, mapendeleo ya mwanafunzi na mambo yake ya kudevelop taaluma yake kwa siku zijazo. Na moja inaitwa STEM. STEM kwa acronym ni Science, Technology, Engineering na Mathematics. So hiyo ndio pathway moja yenye Wizara ya Elimu inatumia mtoto akitoka grade wenye walifanya mtihani ama ile test assessment ya grade 9, wakienda senior school ama grade 10 wanakuwa placed katika njia tatu. Moja ni STEM. So mwanafunzi kama wizara, wengi wenye walichagua shule fulani fulani, wazazi msikimbize wizara. Wizara wanajua wanafanya nini na wizara wanajua capacity ya shule in terms of infrastructure. So unakuta ya kwamba wengi wameappeal hizi placements, lakini labda atatolewa mahali aliwekwa na baada ya rushwe tu mbali, juu kwa sababu majority ya parents yenye nimeinteract nao unakuta ya kwamba hawajawekwa wanafunzi kwa shule zile waliandika at the choice level kwa ya mashule, na unakuta ya kwamba wizara imeplace wanafunzi depending on strength ya mwanafunzi kiperformance, na amempeleka kwa shule yenye itampea the best training ama the best choices in terms of capacity building huyu mtoto kwa mambo ya kisayansi, kiteknolojia, kiengineering, kimathematics. So STEM ina focus kwa mambo ya sciences, ina focus kwa mambo ya hesabu, itibati, ina focus kwa mambo ya teknolojia na mambo ya technical applied subjects. Hiyo ndio STEM.
So mwanafunzi akifanyiwa hiyo placement under STEM, inamaanisha kwamba hata performance yake kwa zile subjects ziko science oriented, performance ya huyu mwanafunzi ilikuwa juu. Ilikuwa nini? Ilikuwa juu. Heko kwa wizara. Na ole wako. Hii umejua ina eradicate ile mambo ya cheating, eh? Ile mambo ya cramming hapana, huko tulitoka. Hapa sasa ni strength ya mwanafunzi. Na inatengeneza mwanafunzi kwa zile taaluma zao katika nyanja ya engineering, nyanja ya dawa ama medicine, nyanja ya IT ama information technology na other science oriented fields. Ina include subjects kama physics, chemistry, biology, mathematics, computer science, si computer tu, computer science na related technical studies. So hiyo ni STEM. One pathway wizara imetumia. So we mzazi, before you appeal, naona nasema tu kwa sababu unakuta ya kwamba umejua parents pia wameappeal nyingi kwa sababu ya economic reasons, eh? Na lazima pia tusikize wazazi, and this is a wake up call kwa wizara na hata nyinyi wabunge wenye muko na kitu inaitwa National Government Constituency Development Fund, shift now ina change, muequip mashule na hizi vitu ya sciences, technology, engineering na nini, eh? Na mathematics. Equip labs, equip classes, ndio mashule isikue eti hazina hii vitu. Hii story ya Riggy G, that's another story, lakini most central schools, before the education sector ianze kuundergo reforms, most schools, national schools majorly walikuwa katika central province formerly na the Nairobi province. So that means national schools were very few outside Nairobi and outside central. Hii ndio ukweli wa mambo. And so this thing ni kwamba most central schools, hata unasikia Riggy G amezimention, they are well equipped. Kuna hata central, kuna mashule katika hii Nairobi wanafanya aviation, my friend. Before hata computer iwe introduced kwa schools, kuna schools wana train on computers advanced na courses kama hizo. So ukweli ni kwamba kuna mashule ziko endowed na resources. Another pathway ni social sciences. Centers on humanities, languages, business studies, and social science disciplines. Good for careers in law, economics, journalism, public administration, community development, etc. Subjects include history, geography, business studies, religious, civic education, languages, and more. So, balozi, first pathway ni STEM: science, technology, engineering, mathematics. So mwanafunzi akitumwa kwa shule fulani anaenda kuchukua STEM, usiyumbishe huyu mwanafunzi. Kuna sababu government imefanya hivyo. Another pathway ni sciences. Hii sasa social sciences, social sciences. Hii umejua ni ile sector, every answer, every feedback, there's no yes and no. Ni kuqualify, you argue out. Umejua hizi courses za science na engineering huwezi interfere na formula. Ukiinterfere na formula, hiyo meli itatoka iko kombo, hiyo gari itatoka iko kombo, hiyo aircraft itatoka iko kombo. Most science subjects ni formula, formula, formula. But social sciences, you prove, inaitwa kitu, science subjects, it is called context oriented. Context, from which angle are you speaking from? Yeah? Nao ndio watagiu. Utaona from where you are sitting, we unaona letter 3. From angle James ana sit, ye anaona W. From angle mwingine anakaa, ye anaona M. Same letter, angle ndio ina change. W, mi naona W, ule anaona 3, huyu anaona E, huyu mwingine anaona letter, same letter. So sciences ni social sciences ni hivyo, inaitwa context. From which angle are you sitting?
From which angle are you sitting, eh? Na ina deal na areas. That's why wakili anaweza argue mpaka mwenye ameua awachwe free, na mwenye alikosewa abaki akilia pale. Inaitwa context, argument, evidence, mambo kama hayo. Historia, jiografia. Sahii kuna kitu katika hii nyanja ya kisasa pia inatoka kwa teknoloji hapa, lakini inatumika hapa kwa science, social sciences pia inaitwa GPS, Global Positioning System. Global Positioning System. Hata watu wenye tumefanya kazi na tunafanya kazi na non-governmental organizations, kuna kitu inaitwa longitudes and latitudes. Kuna donor sahii ukifanya kazi nao, mpaka mahali unafanya meeting unachukua vitu inaitwa coordinates, eh? Unachukua coordinates na unawatumia. Unachukua coordinates na unawatumia. Technology ama si technology? Global Positioning Unit, unaendesha gari, gari inakuonyesha kilometers yenye inabaki ufike Nairobi, na umeset mpaka distance, na umeset mpaka direction, inakupeleka mpaka kwa mlango. Hata ikichukua long route itakupeleka mpaka usimame hapo. Inaitwa GPS. So hii mahali tumeingia, si mahali pa kucheza. So strength ya wanafunzi, ile enzi ilikuwa eti mimi sitaki mtoto yangu eti asome muziki. Hiyo iliisha. Sahii ni full time employment. Sitaki mtoto yangu eti awe nini, awe nini. Sahii wanamuziki wameajiri wenye hukuwa unatarajia. So jiografia, business studies, eh? Hapa wataambiwa macroeconomics ni nini, microeconomics ni nini, the benefits of kufanya uchumi na nani na taifa gani, business locations, how to choose, mambo ya mikopo, credit transfer, mambo mingi tu sana. Mambo ya dini watafunzwa hapa, mambo ya katiba watafunzwa hapa, mambo ya lugha, language. But the language is cross-cutting, huh? Na ndiposa language is culture, and the most powerful cultures in the world control people using their language. English is a culture of the United Kingdom. Na wali conquer the world using language. Wali conquer the world using, wali conquer dunia, wali colonize kutumia language. Kutumia nini? Language. So language ni jambo muhimu sana. Ndiposa unakuta ya kwamba ni jambo moja imetiliwa maanani katika the choice ya placement. So social sciences is another pathway, arts and sports science. So sports imekuwa recognized katika the education for the first time in Kenya. Mambo ya spoti imekuwa masomo kamili katika Jamhuri ya Kenya. Mambo ya arts and sport science. So wachezaji, kama kwa studio yetu hapa kuna timu ya journalism, wanaitwa sports journalist. Hii sasa ni area yao. Na wewe mwenye mtoto yako ako katika oriented na mambo ya spoti, mambo ya music, drama hivi, usitilie shaka. This is a pathway wizara imerecognize, na watoto watakuwa wanafunzwa mambo ya creative what? Mambo ya creative arts, physical education, fitness, mambo ya fitness na mambo ya sport. Mambo ya sport, si ni kweli? Wakati religious education kwa social sciences huko itakuwa inafanya mtu anakuwa spiritually fit. Hapa chini sasa kwa arts and sports, mtu anafunzwa kuwa physically fit. Ideal for learners with talent or interest in arts, culture, performance, design, athletics, recreation. Subjects include music and dance. Imagine for the first time music and dance. Hapa sasa umejua wizara imepata hii kitu. Enzi zetu tulikuwa tunafanya art, craft, music, tulikuwa tested on this. Tuli make hata musical instruments. Tulimake obokano, tulimake orutu, tulimake vitu kama hizo. Hata tulikuwa na weather station. We were making wind vanes, rain gauge, wind shock, tulimake hizi vitu. So CBC imerudi na hizi vitu. Tulikuwa tunaunda kamba, tunaunda mwiko, tunaunda vitu kutumia vinyago.
It is good CBC sahii kuna emphasis kwa mambo ya inaitwa mambo ya nini? Mambo ya modeling clays, mambo ya kama hizo imetiliwa maanani sahii. So subjects kama music and dance, fine arts. Natembea hapa nje, kuna vijana wanachora vitu jamani. Kuna kijana mwingine anakaa karibu KCB hapa, anachora vitu. Art and fine arts, theater and film. Niko na rafiki zangu tu wa theater, Nakuru Players Theatre. Though kuna siasa ina surround hiyo Nakuru Players Theatre, wizara ya county ikiongozwa na CO Njosh, ebu mvamie hii kitu muhakikishe ya kwamba kuna center, kuna Nakuru Players Theatre, not based on property ya mtu lakini na county government. It is high time hii vitu private, private, private. Kuna tunaona sasa talent ya vijana is in limbo kwa sababu kuna kung'ang'aniwa kwa space. We don't know the politics around it. We are still doing research, lakini kuna wenzangu wako na hii data. Let me not go deep into this. Lazima nifanye research yangu from them, kwa sababu wako na hii data kamili. Mambo ya theater and film, sports science and physical education. Physical education. Na wewe umejua mambo ya physical education ni muhimu sana. Kupromote business si mbaya. Mapikipiki ziko, mataxi ziko, ma public service vehicles ziko, mabaiskeli ziko, lakini we pia balozi, kuna magym. Kuna magym. Saa ile bado huna pesa, usishy, walk. Walk from home to town ama to the destination unaenda kufanya kazi. Walk from that place back home. Kutembea kwa mguu haionyeshi umaskini. You become physically fit. Physically fit. Na unaona saa hii sasa inafunzwa kwa shule. Physical education, PE, iko katika syllabus. Watoto wanafanya rope jump, jumping jacks, watoto wanafanya squatting, watoto wana bend bend, wana stretch, mwili inafanya ta, ta, ta. Unasikia kumbe bones pia ina stretch, inashikana kama zile bones Ezekiel aliamuru. Na sasa ninawaamuru mifupa, we mifupa tafuteni, tafuta mwenzako. Wakaungana, wakaungana, Mungu uhai ikakuwa. So being physically fit is good. So hizi pathways katika senior secondary school grade 10 to 12, organize subjects into three pathways, into these pathways, and learners select subjects based on the pathway they chose. Schools may offer at least two pathways, si eti lazima iwe moja. Kuna schools ziko na capacity, schools insufficient resources. Unasikia yenye nilikuwa nawaambia, mambo yenye ministry imetumia ni rasilimali. So unaweza pigania mtoto atoke huko na apelekwe shule yenye haina rasilimali, na strength ya mtoto ilikuwa strong STEM. Mtoto ako mzuri kwa mambo ya science, technology, engineering na mathematics, we umtoe huko. So umeharibia huyu mtoto future. Wenye wako na power na authority kitaaluma kufanya mambo ya placement ya watoto ni Wizara ya Elimu. So schools may offer more than one pathway kama resources ni sufficient, or offer all the three, often called triple pathway schools. Unasikia kuna mashule zinaitwa triple pathway schools, au wako endowed na resources, hawashtuki na kitu. Together, these pathways aim to provide more tailored and practical education that aligns with individual talent and future career prospects under the ministry's CBC initiative. Jambo nzuri sana. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM, balozi wangu. Na katika mambo mengine ni kwamba Uganda imeban ama imepiga marufuku mambo ya live broadcast of riots. Tunaona tu watu, polisi wanapambana na raia pale katika mambo fulani ya mgomo, tuna film. Uganda imepiga marufuku na inasema unlawful processions and violent incidents ahead of the January 15th elections. Uchaguzi ni next week.
President Museveni seeks to extend his 40-year rule amid rising tensions. Hiyo ni kwa majirani. Kenya imepanga kumap new underground water reserves in Nairobi to ease shortages. So jiji la Nairobi ina experience yenye tunaita ukosefu wa maji, kwa sababu the population of Nairobi is so big. Hii rasilimali inaitwa maji imekuwa nadra kule Nairobi. The city's daily demand of 935,000 cubic meters exceeds supply of 658 600 cubic meters. So Nairobi ni kama a quarter of its requirement haifiki kwa watu, prompting rationing and infrastructure expansion. Ni ngumu sana kumanage city ya Nairobi. Na kwingine ni kwamba Nandi Senator Samson Cherargei claims ODM will this week remove Edwin Sifuna. Sasa Cherargei amesema hii, ODM will this week remove Sifuna as party secretary general and senators will oust him as deputy minority whip over alleged disloyalty. Eti atatolewa kama SG wa chama cha ODM na kule bunge ya Senate pia atakanyaga kubwa kubwa. Atakanyaga kubwa kubwa kuwa nini, deputy minority whip. Cherargei accuses him of undermining the party and broad-based government arrangement. He adds that Sifuna could not be trusted politically after allegedly voting in favor of impeaching former Deputy President Rigathi Gachagua in 2024, only to later shift political camps. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Kenya's government plans to sell stakes in over 200 state-owned companies, starting with 45 in the first phase, to fund infrastructure without raising taxes or adding more debt. Here are some of the companies. Ojimbi anakueleza tu hapa. Baada ya hii muziki narudi nikueleze hizo kampuni government inajaribu kuuza ili isitax Wakenya pesa mingi, lakini ifund project zake ni zipi? Ni zipi? Ni zipi? Ni zipi? Wacha tukule muziki hapa. Azonto. Azonto. Wacha tukule muziki hapa. Azonto na Fuse ODG featuring Tiffany.
It's Fuse. See, I just came back from Ghana. Really? And I want to share this dance that everyone was doing over there. What's the dance? QB tried to show me how to do it. He sat me down in his place. And what did he say? And he
Balozi, kama wewe ni mwanasiasa pia unagombea, unataka kugombea kiti cha Member of County Assembly, kiti cha ubunge, kiti cha useneta, kiti cha ugavana, kiti cha urais, ama unataka kugombea kiti yeyote yenye inagombaniwa kisiasa, yenye inahitaji campaign, labda wewe uko katika trade union, unataka kuwa katika KUPPET, katika KNUT, katika sekta ya udaktari hapa, sekta yoyote yenye iko na trade union suma, contact us, kuja katika 89.2 FM, enda katika Facebook page yetu, ama ukuje kwa line hapa katika scrolling bar hapo utapata, ama uko na biashara yako yoyote unataka tufanyie utangazaji ama advertisement, kuja katika page yetu hapa 89.2 FM utapata nambari ya simu 0720 008700 ama 07 34968010, ukuje tufanye biashara pamoja. Tuko na kipindi special inaitwa Upeo wa Siasa kila Jumamosi kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. 2 hours of hot politics, based na mambo yenye unataka kufanyia wananchi, iwe katika trade union, iwe katika siasa ya Kenya, na John Ojimbi. Huwa niko na guest hapa, guest wengi sana tu, nimehost maguest wengi tu sana, hata sahii wengi washafanya booking, usiwachwe nyuma. Wewe ni aspirant wa member of county assembly, wewe ni aspirant wa senatorial, wewe ni aspirant wa member of parliament, wewe ni aspirant wa woman representative, wewe ni aspirant wa senatorial, wewe ni aspirant ya urais ama trade union yeyote, Kuja tufanye kazi. Hii mambo ya advertisement, tujenge profile yako, tujenge profile yako. Mjue uchaguzi sasa si eti 2027, uchaguzi ni next year, ni next year. Hata sasa hii katika mitandao hapa nimeona, nishaongea na watu kadhaa asubuhi katika WhatsApp hapa, wamefanya tu ma booking, so usiwachwe nyuma. Mapema ndio best. Azonto.
Set to be fused. Nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need a license. Holler her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over them haters. Now what you do, man, azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto. We walk over them haters. Now what you do, man, azonto, zonto, zonto, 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 azonto, zonto, zonto. We walk over them haters. Now what you do, man? They all wanna learn how to do this, so I'ma take you right through this. Azonto dance is the movement, so when you jump on the floor, better use it. First step is a step, step. You can move to the right, to the left, left. You can even freestyle when you step, step. Put your hands in the air, then you rep, rep. So go, go, go. Twist your fingers, you can wave and say hello, low, low. Make a fist, then you can hit them with a blow, blow, blow. No balance, that's how you do I zo, zo, do. Let me see you go, go. QB taught me this. Nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need a license. Holler her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over them haters. Now what you do, man, azonto, azonto, azonto.
Go, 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 go.
Now watch me do my azonto, azonto, azonto.
Azonto. So, Tiffany.
Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto.
So I'm about to show you how to do this, like the way I do it, like, you know, just listen.
We walk over them haters. Now what you do, man?
Sorry, sir, Azonto. We dear yo yo. Ain't menye go slow. Nya when nina to blow. Move to the rhythm, here we go. I'll show you how to do this. So, some inside, menkasa. Ope cross on the south side. Move to the left and right and watch me freeze. Azonto. All my ladies strike a pose and freeze. Drop it low and make the boys say damn. Akosombo. Freestyle it the way you want to say. Uchimo.
Now what you do, man? Azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto. We walk over the haters. Now what you do, man?
You have to live your life and things, man. Enjoy your life and things. And again, because it's your life, so make sure you give thanks to the all high and thing. So's I dupes kablimpsy. I don't care about a hater. I make paper. Them and them a chaser while I'm the baker. Yeah. 'Cause life can be a roller coaster, taking you round and round and again. Sometimes when you feel it's over and you feel sad and down again, get up, put this tune on and dance. Let's azonto. You know you want to. So let's azonto.
Head, shoulders, knees and toes, free.
Oh yeah, shashi wo wo, shashi wo wo, freeze.
Really? Yeah. Migrants gang, man, I like girl, show me.
Hey, oh, Ajay, Ajay, Zingologo, Azonto, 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 Azonto. Fuse it in.
It's Fuse. QB, let's go. She done do me why yo? 'Cause she just spent my money, oh. What am I gonna tell my mommy, oh? I should've listened before. She done do me like antenna. She just controlling my phone. She done do me like antenna. I don't get perception no more. She done do me like antenna. She done chew my mind go colo. She done do me like antenna. 'Cause every day she switching my mind, oh.
You know I had to get on the remix. One time, two time, Azonto. Yeah.
She keep you don't really share. I see how you moving there. You better just stay in line. All I wanna do is just make you mine. You make my heart beat like playing grime. Now you wanna leave and say goodbye. African lady, you know say you drive me crazy. I can't let you do me shady. The things that you do don't faze me. London baby, you know say you drive me crazy. I can't let you do me shady. The things that you do don't faze me. She dey do me right, oh. 'Cause she just spent my money, oh. What am I gonna tell my mommy, oh? I should've listened before. She dey do me like antenna. She just controlling my phone. She dey do me like antenna. I don't get perception no more. She dey do me like antenna. She dey chew my mind go colo. She dey do me like antenna. Every day she switching my mind, oh.
Tina, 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 Tina. When Haiti hook up with who? With Africa. Shut up. Easy, ain't no need for no rocket launcher. Too many ladies up in here want a signature. Take a picture, take a picture, take a picture. Under a spell, this feels like jail. But tell my lawyer I don't wanna make bail. I come last and she come first. If Gregory Isaacs was here, he'd say night nurse. Caught up in the middle of the night time, even though it's wrong, but it feel like the right time. 360 degrees, she got me caught up in the African wine. Caught up in the middle of the night time, even though it's wrong, but it feel like the right time. 360 degrees, she got me caught up in the African wine.
This girl, she do me wrong, oh. She do me wrong, oh. Can't believe that she broke her bond, oh. She broke her bond, oh. This girl, she do me wrong, oh. She do me wrong, oh. But what don't kill you will make you stronger. Will make you stronger, oh. She dey do me right, oh. But she just spent my money, oh. What am I gonna tell my mommy, oh? I should've listened before. She dey do me like antenna. She just controlling my phone. She dey do me like antenna. I don't get perception no more. She dey do me like antenna. She dey chew my mind go colo. She dey do me like antenna. 'Cause every day she switching my mind, oh. It's you. Mr. Get It. The worldwide movement. Cupid, let's go. Watch the way I do my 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 go. I do my go. Watch the way I do my go. Watch the way I do my go.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM radio yetu. Masaa ndizo hizi, masaa ndizo hizi, masaa za kazi. Masaa za kazi, masaa za hustle yetu. Kuna tu kampuni Kenya inataka kuziuza ili isaidie funding yake, ili isaidie mipango zake za kimaendeleo, na ni nyingi tu, na inaanza na itaanza na the first 45, itaanza na baadhi yao ni kama Safaricom, na juzi mmesikia tu Vodacom imechukua nafasi tu nyingi sana za hisa za Safaricom, Kenya Airways, Kenya Pipeline Company, East African Portland Cement, Kenya Reinsurance Corporation inaitwa Kenya Re, Kenya Wine Agencies, National Bank of Kenya, Housing Finance Company of Kenya, Bamburi Portland Cement ni baadhi tu ya kampuni yenye serikali inajaribu kupiga bei pale ili isaidie ku fund project zake pale, ili mipango yake ya kujenga miundo msingi ile tunaita infrastructural development, bila kuenda kwa wananchi kuuliza kodi. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Mambo ni kama hivyo balozi. Na kwa mambo mengine ni kwamba Directorate of Criminal Investigations wanasema kwamba uchunguzi ya mapema ina Kwamba kifo cha veteran politician Cyrus Jirongo inasemekana kwamba indicate that the incident was a road traffic accident with no evidence so far pointing to that foul play. Investigators add that once the remaining inquiries are completed, wanasema kwamba the case file will be forwarded to the DPP for further guidance, including whether criminal charges should be taken against the PSV driver based on the available evidence. Spika wa Bunge Kuu la Kenya Moses Wetangula amesema wamerecord statement with the detectives investigating the incident kwa sababu alikuwa na Cyrus usiku huo aliaga dunia. Hii dunia ya Mungu jamani, all is vanity. Daddy Owen alisema vanity of vanities. Sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Venezuela's ousted leader Nicolas Maduro na wife wake Cilia Flores have pleaded not guilty to federal drug charges following their capture by US. He also pleads not guilty to charges of narco-terrorism, cocaine importation, conspiracy, and possession of machine guns, destructive devices. The next hearing is scheduled for March 17th. Wako under arrest by the United States of America. Jamani, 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 wenye mko katika mamlaka, muongoze hii watu wa Mungu vizuri, muongoze watu wa Mungu vizuri na kula safi, usikule chafu. Unajua kitabu cha Hosea 2:18 inasema kwamba "And I'll make a covenant with wild animals and the wild birds, and they will never attack you." Kumbe silaha ya Mungu ni nyingi sana, including worms, including diseases, including wild animals, including birds, hizi zote, including upepo, including maji, including milima. Kumbe hizi zote ni silaha ya Mwenyezi Mungu jamani. Na Big Brother hapa United States of America wamecapture ousted. Umejua alikuwa ousted, alitolewa tu katika mamlaka Nicolas Maduro, na sasa he is a prisoner in the US, na hata amevaa hapa jacket yenye iko na US flag hapa, na bibi yake the same US flag hapa, na wameshikwa na soldiers wa US, wako under prisoner kwa sababu ya ulanguzi wa madawa ya kulevya. Narco-terrorism, cocaine importation, kuingiza madawa ya aina ya cocaine huko US, conspiracy. Conspiracy umejua kama ni ujasusi, eh? Possession of machine guns, destructive devices. All is vanity katika dunia hii ya Mungu. Naivasha MP aspirant Dennis Muigai, popularly known as Deno Gaucho, has urged CCM leader Moses Kuria to issue an apology over his tweets targeting Jane Kihara. He emphasized the need for responsible leadership and respectful political discourse, especially in moments of heightened tension. Gaucho also called on Jane Kihara, Rigathi Gachagua to apologize to former First Lady Mama Ngina Kenyatta, a widow, over claims that she masterminded the North Farm raid. He said leaders must uphold dignity, truth, respect, particularly when addressing sensitive national matters. I agree with this part. Eti viongozi wa kitaifa lazima mshikilie hadhi, ukweli na heshima wakati mnaongea kuhusu masuala muhimu muhimu especially masuala muhimu muhimu wa kitaifa. Alikuwa anaongea hivi Bwana Gaucho.
Wanakula kwanza kingosho kidogo, ni kingosho kwanza kidogo. Naona pia nani ako hapa, Senator Tabitha Karanja ako hapa bas.
And all the time. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Dennis Gishera Muigai, lakini vijana wananijua kama Gaucho. Sasa mimi ndio Gaucho. Wengi unajua jina ni kubwa kuliko sura, na ndio nimekuja leo. Na leo mimi sina mambo mengi. Mimi kwanza ningependa kusema nasimama kiti ya ubunge hapa Naivasha. Mimi niko kwa ballot na Mheshimiwa Jane Kihara, kwa sababu kuna mahali naona kidogo ameregea, mimi nataka nirekebishe, si namna hiyo. Lakini unajua hii siasa haina chuki, na mimi sijaifanya siasa ya chuki na ukabila. Nafanya siasa ya kuunganisha wananchi na maendeleo, si ndio? Kwa Mheshimiwa Jane, ningependa kwanza niseme pole sana kwa yale maneno ambayo Moses Kuria jana alisema. Sisi kama watu wa Naivasha tunakemea hicho kitendo chenye Moses Kuria alifanya, si ndio? Unajua mimi nimelelewa na mama mjane, na mama Jane ni mjane, si ndio? Na wengine wengi. Sasa kutusi mama na ni mjane sio ni mbaya? Lakini sasa pia hata wewe Mheshimiwa Jane kuna mahali kidogo.
Hapana, hapana, usiende upande huo. Usiende upande huo.
Asiendi upande.
Not political, not individual political.
No, No, it's not personal. Unajua mimi sifanyangi siasa personal. Kwa sababu siasa tuliambiwa uweke kwa lungs, usiweke kwa roho, ndio ukipumua unafanya nini? Mheshimiwa Jane, vile ungependa Moses Kuria aombe msamaha, pia nyinyi ningependa muombe Mama Ngina msamaha kwa kile kitendo ambacho kilifanyika.
Sasa umesema. How now you
Sasa kwa hiyo machache, wakati ya siasa ikifika nitakuja tufanye nini?
Asante.
Tuongee na mimi.
Bwana Gaucho, Gaucho jina lake ni mtaani. Jina la Gaucho ni ya mtaani, lakini anaitwa Deno. Deno ni Dennis Muigai, aspirant wa kiti cha ubunge kule Naivasha. Kule Naivasha. Kuna huyu mbunge, huyu MCA wa Kileleshwa anaitwa Robert Alai. Karibu ashoot Embakasi East MP Babu Owino katika restaurant kule Mombasa, kule Nairobi. Na si jambo nzuri sana. Hivyo ndio vile wadadisi wanasema. Vile wadadisi wanasema, hebu tusikie vile mambo ilikuwa hapa.
Jioni ya leo NTV imeweza kupata picha za kamera ya siri ambayo inaonyesha vita ambavyo vilitendeka kati ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na mwakilishi wa wadi wa Kileleshwa Robert Alai. Hebu tupate ripoti kutoka kwa ripota wetu Ngina Kirori.
Saa 10 jioni tarehe 3 mwezi Januari mwaka huu, wateja wanaonekana hapa kwa hoteli ambayo inajulikana kama Cedars, eneo la Nairobi. Lakini kwa muda mfupi tunaona mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ambaye amevaa shati ya bluu akitoka kwa meza yake, anasimama na kwenda kwa meza ambayo iko na watu kadhaa, ikiwemo mwakilishi wa wadi wa Kileleshwa Robert Alai ambaye pia amevaa shati ya bluu. Wanasalimiana, lakini baadaye kamera za siri zinapata Alai akimsukuma Babu. Baada yake tunamwona Alai akisimama na kumzusha Babu. Hapa ndipo inasemekana Alai alitoa bunduki yake, tukio ambalo polisi kutoka kituo cha polisi ya Kilimani walihakikisha walichukua kama ushahidi. Tunaona jamaa mmoja ambaye anasemekana kuwa polisi akisimama na anachukua bunduki hiyo. Habari hii ndio iliandikishwa kwa kituo cha polisi ya Kilimani.
The MCA, that is Kileleshwa Ward, Alai, had a firearm which was confiscated and currently at Kilimani Police.
Ngina Kirori, NTV.
Balozi, Inaitwa mambo ya hapa kule na hasili yetu.
Karibu tena.
Juzi tu ndio hiyo Robert Alai walikinzana hapo na Babu Owino na akatoa bastola yake akajaribu kushoot Babu Owino, na hicho bastola sasa iko katika umiliki wa polisi wa DCI Wakati uchunguzi inazidi kuendelea. So mambo ni kama hivyo. Seneta wa Migori Eddie Oketch ameandikia chama cha ODM kutafuta kutolewa kama Secretary General Edwin Sifuna kwa sababu ya ile tunaita kwa Kiingereza gross misconduct, breach of party rules and disclosure of confidential campaign funding details. SG Sifuna amefichua tu mambo mingi sana wa chama cha ODM. Some of it, party stalwarts wanasema ni confidential campaign funding details. Oketch anasema kwamba Sifuna ameendelea si kwa muda mchache, lakini kwa muda mwingi kukaa katika hicho kiti yenye tunasema, yenye inasemekana kwamba ni kiti cha nguvu sana, lakini matendo yake na matamshi yake ina violate party constitution kwa namna nyingi sana na ile tunaita Political Parties Act. Wycliffe Oparanya pia alikutana na party leader wa chama cha ODM Bwana Oburu Oginga, daktari, ili wazungumze mambo tunaita political consultations na mambo ya siasa ama mambo ya maendeleo ya kitaifa. Katika mkutano mmoja walifanya hapo jana kule Nairobi. Naona picha ya viongozi hao wawili wakiwa katika sehemu moja nchini, jijini Nairobi. Zote 9 10 ni kwamba Umoja na Maendeleo Party ishabuniwa. Impeach Meru Governor Kawira Mwangaza says she will be on the ballot in 2027 to vie for the general, for the gubernatorial, yani ugavana wa Meru katika chama cha Umoja na Maendeleo. Umoja na nini? Na Maendeleo. Chama cha Umoja na Maendeleo. Mama ametoa makucha. Mama ametoa kucha hapa, amesema hapana, mimi siendagi hivyo.
Lakini nkwenda kwira Mumiru na aria ari, ki baria baciairitie anga kwina kesi kotini,
Alikuwa anaongea kilugha.
Kawira akagita. Kawira akethirwa ari ndebene mia kwa mia. Ankwenda kwira uu narua. Kawira akethirwa e ndebene. Ugwita muntu ubwairie nandi, babu ibukumenya mama, ati, na baria bakuuga uu, i baria bathithirie nchama cio mpinga, kenda bona easy time, easy go ya gutoa.
Cha umuhimu ni kwamba mama is coming back. Mama is coming back. Mama is coming back. Baadhi ya wanachama wa chama cha ODM, baadhi ya wabunge wa chama cha ODM have called on the party leader Oburu Oginga to intervene in the budding disputes among elected leaders within the party, citing damaging divisions. By the way, umejua mnakosesha sana baba heshima, wanachama wa chama cha ODM, munapigana, munatoana bunduki, munatukanana, na umejua vita ya panzi ni neema kwa kunguru, ni neema kwa kunguru. Mutakulwa, mutakulwa na Pied Crow, mutakulwa na Pied Crow kabisa. Pied Crow atawakula. Section au wamesema ya kwamba hii ni ina damage party what? Party relations with the public. The leader cites the ongoing tussle between Nairobi Senator Edwin and Minority Leader Junet, who have traded accusations over the handling of the campaign funds during the 2022 failed 22 presidential bid. The MPs have raised alarm over rising political violence after reports of the Embakasi MP Babu Owino and was allegedly attacked and threatened over political differences. They warn that unchecked intolerance could plunge the 2027 elections into chaos and undermine democracy. Wanachama wa ODM, shame on you. The party therefore calls on Oburu to convene party organs and help resolve the ongoing conflicts to restore the seemingly eroding public trust within the party. Hii ni nyumba na ilikuwa nyumba na baba ameenda. So Lazima mayumboyumbo iko. So hao wanachama wa chama cha ODM hawajafurahia kabisa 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 kabisa. Babu Owino alikuwa pia anaongea hivi baada ya kile kisa
Incident that took place along Lenana Road at a very famous restaurant. May not mention the name of the restaurant for the purpose of the clientele. And you know the restaurant, of course. So yesterday at around 3:30 p.m., I received a call from a friend of mine, a man of God, a clergyman, and he said that he wanted to see me. So we set up a meeting at the said restaurant. Then I drove straight to that place, to the restaurant. I was alone because I'd given my security officers off, time to spend with their family members during this festive season. And reaching there, of course, I met with the man of God. We shared. We met only for around 15 to 20 minutes. Then, because recently I'd had some issues with myself, because I underwent some procedure, medical procedure, so I was just going back home. When I stood up, there was a table next to ours that there were several people who sat by that table, including Mheshimiwa Robert Alai. And I opted to say hi to them as a leader. It was only courteous to say hi to these leaders, to these people, including Alai as a leader. So I greeted all of them, finished with Alai because he was seated at the farthest end, then stood next to him. And before I left, there's one of them who said that, you know, Babu, you will be a governor of Nairobi. Then Alai became mad. And from that point, he stood up, pushed me, saying, you cannot be a governor of Nairobi. You sent people to attack my wife on social media. Then immediately, he removed a gun, cocked the pistol, came straight, hit me with the pistol on my chest. Then moved back. Then I just stood. Within a short time, punched me on my right jaw. Still stood looking at him. Then there was a police officer. He was seated with several DCI officers. One of the DCI officers went and took the gun from him. By this time, I'd done nothing. But I wanted to understand what problem there was between me and Mheshimiwa Alai, because Mheshimiwa has been attacking me way from the university. We can't say that it was because of his wife, because at the university, who was attacking the wife? Nobody. So I told Alai to sit down after all this scuffle, and he sat down. Then one of the DCI officers also sat in between us. Then I asked Alai to explain to me what wrong I'd done to him and to apologize for what he did. Upon hearing the issue of apology, he said, you know, I can kill you. So after a few seconds, there was a bottle of water on the table. Took it, splashed it on me. Then I stood up and just went. Then went to report the matter at Kilimani Police Station. And Ode, what I want to tell you clearly is that there's a pattern of violence that is being meted on my person, on me as Babu Owino, and their political violence.
When Baba Raila Amolo Odinga passed on, the government, and I say with a lot of conviction, the government organized goons for me to be beaten in Kisumu, that I don't go view the body at the stadium. Then they further organized goons in Siaya, Bondo, at the university, so that I be blocked and be beaten. I be beaten and blocked from getting to the burial, which was so unfortunate. I had to brave all this because Baba is somebody that I still love. I had to brave all this, went. Of course, I had sufficient security, but the organization was even outside there. You could even hear some members of parliament, they were captured on videos saying the way, planning the way I should be beaten in that burial. Then after that, you saw what happened yesterday. And you see Mheshimiwa Alai has been consistently in support of the government. And I want to tell you that no matter what is done by the government, this cannot deter me from speaking for the people. The only mistake I'm doing here, my brother, is to fight for the interest of the people. It's just to tell the government that there's high cost of living. Reduce it. That there's unemployment. Give youth and women and men jobs. That there's overtaxation, that we don't need to overtax people. That the cost of education is high, that our parents are struggling to take us to school. That health is not working. That is the only mistake I'm making as a leader.
Is this attached to the recent polls that you are?
Yes, Babu anaeleza vile mambo ilikuwa katika Cedars Restaurant on tarehe 3 juzi, tarehe 3 juzi, alafu hiyo ni Saturday, alafu saa 9 jioni, saa 9 jioni. Mambo ni kama hayo. Thank you Balozi kwa kunipea company tangu saa 3, tangu saa 4 mpaka sasa imebaki dakika 9 ifike saa ngapi? Saa 7. Wacha tukule ngoma kidogo, alafu narudi. Usiende mbali, usiende mbali. Ernest Jonas, Mungu ametufikisha mwaka mpya. Mwaka ni mbichi sana. So, tuambie huyu Mungu asante. Acha nivimbe. Enoch Jonas, acha nivimbe. Hizi zote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watoto wamefanya mtihani wa the former year, wameenda new grades, tuvimbie Mungu. Umepata school fee pale, si uvimbie Mungu. Mungu ametuona through Christmas na Happy New Year, si uvimbie. Vimba, vimba kidogo. Mungu amekubariki na kwa project hapo, hata kama ni kidogo, kama utatoa testimony yako, nani atatoa? Wacha tuimbie Mungu. Ndio Enoch Jonas anasema acha nivimbe.
Makini Records.
Nataka hii nyimbo ibambe, oyoyoyo, kwenye spika zao kote ibambe, ayaya. Nataka hii nyimbo ibambe, oyoyoyo, masikioni mwao kote ibambe, wasikie. Hivi kwa nini nijibane na hali Mungu amenibariki? Kwa nini mimi nijibane bane na hali Mungu ameniinua? Kwa nini niufiche uponyaji ambao Mungu amenitendea? Kwa nini niogope kushuhudia eti na waogopa watu watanisema? Wanadamu ni wanadamu tu, huwezi kuwaridhisha. Ukiwa unaumwa watakusema, ukiwa ni mzima watakusema, ukiwa masikini watakusema, hata ukiwa tajiri watakusema. Wanadamu ni wanadamu, huwezi kuwaridhisha. Kwa nini niishi kinyonge ikiwa Mungu wangu amenitendea?
Acha nivimbe, ninavimba.
Yesu kanitendea, Yesu kanibariki, Jeuri yangu ni Yesu, kiburi changu ni Yesu, Najivunia Yesu, mimi kuishi kwangu ni Yesu, Hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa,
Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, Vimba, acha nivimbe, Ninavimba,
Najivunia Yesu, hata kama wamekasirika. Acha nivimbe, vimbe, vimbe, vimbe. Kwenye kambi ya watesi wangu najua ni vilio, kwenye kambi ya adui zangu najua wamenuna. Hata Penina alinuna aliposikia Samueli kazaliwa. Usishangae walionuna wewe kuolewa, usishangae walionuna wewe kupata kazi. Hiyo nafasi Mungu amekupatia wewe, vimba. Unasubiri nani akupe raha? Ndugu yangu we, raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa na watu. Watu wana maneno ya kujeruhi na kuumiza mioyo. Usingoje kupongezwa, wewe jipongeze mwenyewe. Hata kama umejenga chumba kimoja, tembea kibabe. Chochote Mungu amekutendea, mshukuru kwa nyimbo. Mimi kwa haya Mungu amenitendea, ninavimba.
Acha nivimbe, ninavimba, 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 acha nivimbe, ninavimba,
Hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa. Yani kama roboti kwenye movie, kuishi kwangu ni Yesu, kiburi changu ni Yesu, najivunia Yesu, hata kama wamekasirika, ni Mungu ametenda, ni Mungu amefanya, kwa hizi baraka zake, kwa haya matendo yake, vimba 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 vimba, tembea kibabe,
vimba.
Umepata gari, hey, umejenga nyumba, umepata kazi, umemaliza masomo, umesafiri salama, umepata mafanikio, umeponywa magonjwa, biashara zinaenda. Unataka nani amshukuru Mungu kwa niaba yako wewe?
Vimba.
Mimi kwa haya Mungu amenitendea, ninavimba.
Acha nivimbe, ninavimba, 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 acha nivimbe, ninavimba.
Hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa. Januari to December, kuishi kwangu ni Yesu, kiburi changu ni Yesu, najivunia Yesu, hata kama wamekasirika, ni Mungu ametenda, ni Mungu amefanya, kwa hizi baraka zake, kwa haya matendo yake,
Ati nane? Ati nane? Niantaje vipi dantada Kontoma inakubantamba Twentende kwenye dance floor Chintini kwa chintini dunda. Niantaje vipi benteshte Kontoma inakubantamba Twentende kwenye dance floor Chintini kwa chintini.
We were cuckoo dancing.
Mimi na mabeshte kadhaa
Ukiwaka kama mishumaa,
especially mimi na manga na mimi wananiita habibi, wanasema mi spit vile lakini mi spit hivi.
Bila mimi haiwezekani, bila switch timota akisha aje,
bila nare blaze itabamba aje,
bila tembo kweli utapewa aje.
You better Stop relaxing, question asking, get on the floor and don't stop dancing. Get on the floor and don't stop dancing. Get on the floor. Niantaje vipi dantada Kontoma inakubantamba Twentende kwenye dance floor Chintini kwa chintini dunda. Niantaje vipi benteshte Kontoma inakubantamba Twentende kwenye dance floor Chintini kwa chintini.
When we start romancing,
Ni kukaa chini na kuhanda mabale.
Soro la mamanze, no doubt leo moja warudi nami nyumbani.
Ati nani?
Manga, huyu kijana yojulikana kuwashika hawa madada, kuwapa Kiswahili vile yastahili. Dada vipi, stop relaxing,
why you question asking? Get on the floor and don't stop dancing. Get on the floor and don't stop dancing. Get on the floor. Niantaje vipi dantada, Bontoma inakubantamba, Tentende kwenye dance floor, chintini kwa chintini dunda. Niantaje vipi benteshte, Bontoma inakubantamba, Tentende kwenye dance floor, chintini kwa chintini dunda. Dunda, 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 dunda. Manga vipi? Habibi vipi? Manga vipi? Habibi vipi? Shika manzi yako hivi, shika beshte yako vipi? Shika manzi yako hivi, shika beshte yako vipi? Kata kiuno, sheki legi, kata kiuno, sheki legi, kata kiuno, sheki legi, sheki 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 sheki. Iantaje vipi dantada, Bontoma inakubantamba, tentende kwenye dance floor, chintini kwa chintini dunda. Iantaje vipi benteshte, Bontoma inakubantamba, tentende kwenye dance floor, chintini kwa chintini dunda. Iantaje vipi dantada, Bontoma inakubantamba, tentende kwenye dance floor, chintini kwa chintini dunda. Iantaje vipi benteshte, Bontoma inakubantamba, tentende kwenye dance floor, chintini kwa chintini dunda.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Haleluya. Ninataka Baba, Ebeneza, msingi wangu, jiwe langu, jiwe langu, nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana, oh, Ebeneza, jiwe langu. Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba. Ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza, Ebeneza, nijenge juu yako Baba, Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni,
Angela Chibalonza Ebeneza, Angela Chibalonza, kiongozi huyu, mwanainjilisti, mwimbaji wimbo ya kidini, may her soul rest in peace, lakini the message liveth many years thereafter. Balozi umenipea company. Omosori Bwege Susu, thank you very much. Agneta Kirion, thank you very much. Alash Keni, thank you very much. Jefferson Onsongo, thank you very much. Abraham Kiptionye, thank you very much. Shas Kips, thank you very much. La Quinta Nyambura, thank you very much. Dab San from Nakuru, thank you very much. Charles Luanga, mwalimu mwenyewe, thank you very much. Sumash, thank you very much. Na Baba Brayo, Baba Brayo mwenyewe, asante sana. Baba Brayo mwenyewe, asante sana. Dan Mogash anasema yes, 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 yes. Thank you very much, Dan Mogash. Dan Mogash anasema yes, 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 yes. Ojimbi show ni moto sana. Alafu Charles Luanga mwalimu anasema, mwalimu mwenyewe, from Nyamira County, Kenyerere basement with my wife Jacqueline Kwamboka ndani ya show, na iende pia Weldon Nyaore, Sylvia Mora, Levi Kwamboka, Rafael Misuko, Jacqueline Kwamboka, wajitume wao wenyewe kila wakati. Yaani kila mtu ajitume kila wakati. Hapana kaka. Hapana kaka, kila mtu ahakikishe kwamba amejituma kwa sababu hiyo ndio wito. Baba Brayo Barut Massive locked in. Charles Luanga anasema moto sana, moto sana. Keep it 89.2 FM ikiwa ni radio yetu. Ikiwa ni radio yetu. Tuko na wewe hapa kwa hapa mpaka masaa hizi. Nataka tu nigotee kila mtu, mtu asiseme OJ. OJ ilikuwaje? Hensei Di Pamor, official bingwa sokoni, anasema wewe, wewe, wewe na mabundles hapa. Anaitwa nani? Anaitwa Arsi Dima Pior. Hebu enda katika Facebook page yetu, utaona yenye Dimabior Di Pamor anatangaza pale. Abraham Kiptionyi watching live from Kukuchika Limited, Cheptobe, Cheptebo, MC Home of Real Chicken, loud and clear. Huko mnakula tukuku. I think unafanya biashara yako ya tukuku pale. Thank you very much wenye wamenipea company. Sijamaliza. Sijamaliza, nimesema sitaki deni, mwaka ni upya. Wacha tu tumalizane hapa hapa hapa. Wengine ni kama nani? Wengine ni kama nani? Fede Mukami, Fede Mukami na Aili Son of Njeri mwenyewe, mtangazaji mwenzangu, ataingia saa 10 katika drive yetu. Amesema amenigotea sana katika hizi masafa ya 89.2 FM. Mimi pia nagotea back, nagotea back, nagotea back, ndio mambo iende mizuri, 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 mizuri sana. Thank you very much, balozi wote wenye wanipea company. Ikifika saa 10 Eli Son of Njeri, ikifika usiku Ogola Mjomba. Jemo alikuwa asubuhi kwa niaba ya Triple M, mwenye ako katika maziara hapa na pale ya kuchapa kazi. Mpaka hapo kesho, kutoka meza ya 89.2 FM, nasema thank you very much, na usicheze mbali. Geoffrey Pamba, thank you, nimekuona pale. Mimi pia nimepoteza shosho anaitwa Dorcas Akuonga, Akuonga my shosho. Kennedy Mwaniki, thank you very much. Hi, hi, hi. I've lost my grandmother anaitwa, wacha nimpe tu mama sivi yake tu hapa, Dorcas Akuonga, my grandmother Matano, Matano. She's over 100 years, na ameaga dunia hapo jana. May her soul rest in peace, akiwa kule na Kisumu, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. May her soul rest in peace. Na wote tu wenye mmefiwa hapa na pale, na muwe na wakati tulivu wakati huu wa majonzi. Mpaka hapo kesho, kutoka meza ya Hustle Yetu, thank you very much. Lokassa ya Bongo, Monica. Hii ni dedication kwa shosho ya John Ojimbi, Dorcas Akuong'a, na watu wetu wote, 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 wote. Shosho ameenda. Let's pull together and we give her a good send off. Lokassa ya Bongo anatufungia awamu hii ya leo. Monica.